Naomba tuombe kwa ajili ya maneno ya Mungu. Bwana Yesu, tunaomba neema yako kwa ajili ya kazi yako ambayo iko mbele yetu. Unao ujumbe kwa ajili ya watu wako. Nanyenyekea kwako nikiomba baraka ya Roho wako Mtakatifu ikapate kuwa pamoja nasi. Naomba Bwana ukapate kufungua mioyo yetu tukapokea ulichokikusudia. Bwana, kwa neema yako asitoke mtu bila kupata kitu ulichokikusudia kwake. Katika mamlaka ya jina lako naomba nikiamini, amen. Naenda kuongea juu ya sababu kwa nini ni lazima kugundua sababu kwa nini lazima ugundue siri za Mungu. Reason why you must discover the secret of God. Kwa nini lazima ugundue siri za Mungu? Kuna siri ambazo Mungu anakuwa ameziweka kwa ajili yako. Mungu anazo siri nyingi, lakini sio zote ni kwa ajili yako. Lakini ipo siri ambayo ni kwa ajili yako, na ukifanikiwa kuipata hiyo siri, unakwenda katika viwango vingine, inakupeleka katika level nyingine, kwa sababu ni siri yako Bwana ameiweka. Na hizi siri Mungu amezitaja katika majina fulani ambayo tutaona hapo mbele ni kama hazina. Ni hazina, sio kama, yani ni hazina iliyojificha. Si ajabu ndio maana madini ya thamani nayo yamejificha. Lazima vipimo vikali vifanyike, alafu igundulike lelele pale, eh. Na watu wakishasikia tu papa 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 pale, watu wanajaa pale. Ilikuwa kijiji kilichoachwa Solema, kilikuwa kijiji kilichochangamka. Shemasi Adam anajua haya mambo huko. Yakishagundulika tu pale, kuna nini hapa? Hapa kuna lima, hapa kuna dhahabu, ai, kuna mafuta hapa. Ai, kila mwenye kapisi pale anachangamka kwamba wakati wangu wa kutoka umefika. Hizi eka zangu mbili hapa zinaangukia hapa, zimeangukia pale pale kabisa. Sasa hapa hanitoi mtu hivi hivi, lazima kieleweke. Hebu msomaji, naomba tusaidie kusoma Ayubu 15 mstari wa 8. Haya ni maandiko katika utangulizi tu.
Neno la Mungu linasema, Je, umesikia ushauri wa siri ya Mungu? Nawe je, wazuia hekima iwe yako tu?
Je, umesikia ushauri wa siri ya Mungu? Hiyo sentensi ya kwanza ndiyo ya muhimu. Ushauri wa siri ya Mungu. Au unataka kuendelea na hekima yako? Au unataka kuendelea na mawazo yako? Kuna ushauri wa siri ya Mungu kwako. Mungu ana ushauri gani? Ana siri gani? Ushauri wa siri ya Mungu. Ushindi wa siri, ushindi unaoletwa na hiyo na siri iliyojificha unaweza ukakufanya uwe na maisha mengine ya viwango vingine. Sijui kwenye lugha ya mtaani wanasema amefanya nini? Ametoboa. Ametoboa. Ukikutana na ushauri wa siri ya Mungu kwako, umetoboa. Sina maana unakuwa tajiri. Umetoboa katika hazina ya baraka ya Mungu kwa ajili yako. Kuna mambo ambayo Bwana ameyaficha kwa ajili yako. Sasa ukiwa na njaa ya kuitafuta hiyo siri yake kwa ajili yako, siku moja utapata. Bwana asifiwe. Iko siku utaipata hiyo siri Bwana alionayo kwa ajili yako, na utakapoipata you are another level, utakuwa umeshatoboa. Haleluya. Na hiyo siri inaweza ikaja na vyovyote. Hiyo siri inaweza ikaja na upenyo wa pekee ambao haujawahi kuwepo katika familia yenu, na upenyo wa pekee kuliko chochote ambacho kipo katika jamii unayoishi, kwa sababu unakuja na kiwango kingine. Inakuwa ni upenyo wa hekima iliyo ndani mwako, wa nguvu ya Mungu inayotembea ndani mwako, upenyo ambao utakuletea siri ambayo Itakuletea kila kitu kilichokuwa kimekwama sasa kinashuka. Ndio maana hizi siri hazipatikani kirahisi. Haipatikani kirahisi, lazima kuna dhabihu yake, kuna mapambano yake na kuna riski zake. Je, umepokea hekima ya Mungu? Umepokea ufunuo wa Mungu? Hivyo ndivyo vitu vya msingi ambavyo kila mtu mwenye hekima anatakiwa vitafute. Tafuta hekima ya Mungu, tafuta mafunuo ya Mungu kwa ajili yako. Kama hujapokea, sasa ni vizuri utambue ya kwamba hicho ndicho kitu unakihitaji. Unahitaji siri ya hekima ya Mungu ambayo ni kwa ajili yako. Ana siri gani aliyoificha kwa ajili yako? Na hiyo siri utakapoipata itakufanya utimilize divine purpose, makusudio ya kimungu juu yako. Wengine mmechelewesha, ndio mabalesa wa kijiji chako. Hekima ya Mungu ni kitu ambacho kina thamani ya ajabu kuliko thamani ya vitu vya kimwili ambavyo tunaweza tukiona. Lakini ni kati ya vitu ambavyo tunavihitaji, ambavyo tunahitaji tukapate kuwa nayo. Mtume Paulo, naomba tumsikilize Paulo kutoka katika Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 7. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 7.
Linasema, bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliiazimu tangu milele kwa utukufu wetu.
Bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa, it is hidden, imefichwa, ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwamba hii siri naificha, ni ya fulani, lakini iko siku neema atakapochangamka itamfikia. Tutatumia nguvu nyingi sana kwa ajili ya kuitafuta hekima ya duniani. Kusoma ni vizuri, kutafuta nani ambayo itakufanya ukae sawa hapa duniani ni sawa, lakini kumbuka kwamba sisi tuna uraia wa nchi mbili. Tuna uraia wa hapa duniani na tuna uraia wa mbinguni. Na kwa habari ya uraia wa mbinguni tunahitaji siri za Mungu katika hiyo divine purpose ya makusudio ya kiungu ya umilele. Tunahitaji kupata hiyo hekima iliyofichwa, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa ajili yako, inatakiwa ifichuliwe na uitumie, ni kwa ajili yako uweze kuifaidi. Na lazima tuchukue hatua kwa ajili ya kumtaka Bwana aifichue kwa ajili yetu, kwa ajili yako. Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 4, tusaidie kusoma huo mstari.
Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu.
Anasema na neno langu na kuhubiri kwangu, Paulo anaeleza, hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye ushawishi wa akili za watu. Yani ile nini, kuna movement siku hizi ya mapreacher ambayo wanatoka kwenye kuhubiri neno wanaingia kwenye motivation nini? Motivation speeches. Ha? Yaani anaongea, anawahamasisha watu, anawainua, lakini si kwa maneno yenye nguvu ya Mungu, ni kwa maneno ya kuhamasisha nia za watu. Hakuna substance ndani. Sasa Paulo ndio anasema hapo, neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye ushawishi wa akili za watu. Sikuwa na maneno yenye kujaribu kushawishi akili za watu kwamba wakubaliane na mimi, hapana, bali kwa dalili za Roho na nguvu, kwa dalili za Roho na nguvu, yani kwa nguvu ya Bwana. Hakutegemea kushawishi akili za watu.
Kama hiyo elimu Paulo alikuwa nayo, lakini alipokamatwa na Mungu hakuitumia ile. Alienda na nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa hebu twende sasa tuangalie hizo sababu kwa nini lazima tugundue hizi siri za Mungu. Kwa nini upambane kugundua siri ya Mungu aliyoificha kwa ajili yako? Kwa nini upambane? Sababu ya kwanza, uzima na mauti zinategemea ugunduzi wa siri za Mungu. Uzima na mauti vinategemea ugunduzi wako wa siri ya Mungu au siri za Mungu. Hii ni sababu ya kwanza, na andiko letu ni kutoka Danieli 2 mstari wa 8 mpaka wa 13. Danieli 2 mstari wa 8 mpaka 13.
Mungu linasema, mfalme akajibu akasema, najua hakika ya kuwa mnataka kupata nafasi, kwa sababu mmeona ya kuwa lile neno lenyewe limeniondoka. Mfalme akajibu akasema, najua hakika ya kuwa mnataka.
Tuendelee.
Endelee. Mnataka kupata nafasi kwa sababu mmeona ya kuwa
Usibadilishe badilishe tafadhali. Nani yuko hapo? Keep the same focus.
Amina. Ya kuwa lile neno lenyewe limeniondoka.
Mstari unaofuata 9. Namba 9.
Lakini msiponijulisha ile ndoto, iko amri moja tu iwapasayo, maana mmepatana kusema maneno ya uongo na maneno maovu mbele yangu, hata zamani zitakapobadilika. Basi niambieni ile ndoto, nami nitajua ya kuwa mwaweza kunionyesha tafsiri yake. Wakaldayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema, hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili la mfalme, kwa maana hapana mfalme wala bwana wala mtawala aliyetaka neno kama hili kwa mganga wala kwa mchawi wala kwa Mkaldayo. Ni neno la ajabu hili analolitaka mfalme, wala hapana mwingine awezaye kumwonyesha mfalme neno hili ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili. Basi kwa hiyo mfalme akaghadhibika sana, akaona hasira nyingi, akatoa amri kuwaangamiza wenye hekima wote wa Babeli. Basi ile amri ikatangazwa, na hao wenye hekima walikuwa karibu na kuuawa. Watu wakamtafuta Danieli na wenzake ili wauawe.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hapa tunaona mfalme Nebukadneza aliota ndoto na ile ndoto ikamsumbua sana. Wangapi umewahi kuota ndoto? Okay, karibu kila mtu. Wangapi uliota ndoto halafu hukumbuki? Hukumbuki, eh? Unakumbuka nimeota lakini sikumbuki. Ulikula maharage ukashiba basi. Eh? Lakini kuna ndoto ambayo inakusumbua kwa sababu haitaki kutoka kwenye ufahamu wako. Ndicho hichi kilichomtokea mfalme. Aliota ndoto ambayo ilimsumbua. Unatamani ukiota ndoto ipotee, lakini ndoto hii ilimsumbua mfalme na akatamani kujua kwa nini ameota ndoto ya namna hiyo. Ndio akatoa hilo agizo, wale wenye hekima wote. Wafalme wa zamani walikuwa wanakaa na watu wenye hekima, na hao watu wenye hekima ilikuwa ni waganga wa kienyeji. Akiwa na shida anawaita, hebu niambieni, hii na hii ndiyo maana yake nini? Hebu angalieni, nipigane na mfalme au nisipigane? Kwa hiyo wale wenye hekima ndio walikuwa wanapigana. Sasa Nebukadneza alipoipiga Yerusalemu, aliteka vijana wa ukoo wa kifalme akaja nao. Alafu alivyofika huku sasa akawafanya wale watumishi wa mezani kwa mfalme. Sasa wakawa sehemu ya wenye hekima. Wenye hekima katika ufalme wakati ule walikuwa ni watu ambao wana heshima sana na kwa mfalme, kwa sababu wanawategemea kwa mambo yake. Kwa hiyo walikuwa wanapewa huduma nzuri.
makazi mazuri, chakula kizuri, kwa sababu wakati wowote wanaitwa na mfalme anapokuwa na changamoto zake. Sasa ikafika baada ya kuota ndoto, mfalme akawa anatamani kupata tafasiri ya ile ndoto. Sasa wale wenye hekima wa Babeli wakasema, mfalme, hili jambo unaleta mbona halijawahi kuwepo duniani? Haiwezekani. Wewe tuambie ndoto yako, alafu sisi tutakwambia tafasiri. Mfalme akasema, nyinyi mnataka niwaambie alafu munyambulishe nyambulishe alafu mnipe ile maana yake. Msema hapana. Kama kweli nyinyi ni wenye hekima, niambieni kwanza ile ndoto. Wakavutana wakavutana, baadaye mfalme akaweka neno la msingi. Jamani, tusizungushane, neno la msingi. Kama hamwezi kutoa kunieleza nimeota nini na kunipa tafasiri yake, adhabu ni moja tu, ni kwamba nyinyi wote ninaenda kuwachinja. Na agizo na oda ikatoka, waanze kutafutwa ili tayari wafanye nini? Waweze kunyongwa. Sasa hapo ndipo shida ikaja kwa shetani, kwa sababu ikawahusu Danieli nao wakamatwe. Sasa walipotafuta wakina Danieli, Danieli alikuwa ni kijana wa ajabu sana, maana response yake ilikuwa ajabu. Akasema, mbona amri ya mfalme ni ya haraka? Kuna nini? Imekuwaje? Mbona amri inakuja tunatafuta tuuawe? Nini shida nini? Ndio akaelezwa, ndio Danieli akaenda akamwambia, naomba niende kwa mfalme anipe muda. Naomba muda ili tuje na hiyo ndoto. Ungekuwa wewe ungefanyaje? Mko wanne, mmekusanywa, mmeitwa. Sasa wewe ndio unaonekana kiongozi, utawashaurije wenzako? Nasema, wapendwa, kesho ni siku ya kwenda mbinguni. Tutubu dhambi zetu zote, kwa sababu kesho tunauawa. Hatuna siku tena, hatuna mji udumuo. Ataweka na maneno ya kiroho pale kuhalalisha kwamba ni siku ya kufanya nini? Ya kuondoka. Lakini Danieli akaenda kwa wenzake akawaambia, jamani, tumwombeni. Naomba tuende mstari wa 16. 16 mpaka 22. 16 mpaka 22.
Basi Danieli akaingia akamwomba mfalme ampe muda, kisha yeye akamwonyesha mfalme tafsiri ile. Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake akawapasha habari kina Hanania na Mishaeli na Azaria wenzake, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kuhusu siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku. Basi Danieli akamhimidi Mungu wa mbinguni. Danieli akajibu akasema, nalihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake. Yeye hubadili majira na nyakati, hutengua na kuteua wafalme, huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa. Yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri, huyajua yaliyo gizani, na nuru hukaa kwake.
Yeye hufunua mambo ya fumbo ya siri. Bwana asifiwe. Sasa Danieli akawaambia wenzake, twendeni tuombe rehema kwa Mungu atufunulie hiyo siri. Siri ilikuwa nini? Siri ilikuwa ni kujua ile ndoto. Siri ni kujua yule aliota nini. Danieli aliamini kwamba kuna ndoto Mungu amemwotesha yule mfalme, na hiyo ndoto Mungu aliyemwotesha mfalme anaweza akamfunulia na yeye au wenzake wakajua mfalme ameota nini. Kwa hiyo wakaenda wakasema, tutamwomba Mungu rehema Rehema kwa nini? Ili kwanza tusife na haya yasiyomwamini Mungu, haya au wasiomjua Mungu wa kweli. Tusije tukanyongwa pamoja nao, ni aibu kwanza. Haiwezekani. Sasa lazima tuende kwa Mungu atufunulie hiyo siri. Hayo maombi, unafikiri kwa maombi gani walioomba? Siri isipofichuka kulikuwa kuna nini? Kifo. Kwa hiyo yalikuwa maombi ambayo sijui kama kulikuwa na kulala, nadhani walizimia tu ghafla baada ya kuwa wamechoka sana, wakazimia tu, alafu katika kuzimia kandoto kakaja. Lakini pale nakwambia ilikuwa ni maombi ya kulia, ilikuwa ni maombi ambayo unamkamata Mungu, yani kama unamshika kwenye kiti chake. Mungu, hapa siondoki kwenye hiki kiti mpaka ninaondoka na ile siri. Walipambana na Mungu mpaka awafunulie ile siri. Na hili siri unaweza ukaona jinsi ambavyo ilikuwa kazi, ilikuwa na thamani ya ajabu sana kuipata. Lakini kwa juhudi na kwa kujimimina kwao mbele za Bwana, Bwana akaifunua siri. Bwana asifiwe. Na Bwana alipoifunua siri, hebu angalia, hebu fikiria jinsi ambavyo Daniel alivyochangamka. Na amani ya Mungu ilijaa mioyoni mwao kwamba ndiyo yenyewe. Yaani wala hatuhitaji kusema hivi ni kweli, inawezekana ikawa sio. Yaani kwa sababu wao wana Mungu na Mungu amesema, aliyemwotesha yule akanena na mioyo yao, amani ikatawala, wakaona moja kwa moja kwamba hii ndiyo ndoto. Ndio maana imemsumbua mfalme, ni ndoto, ni ndoto ambayo siyo ya kawaida. Haleluya. Wakachangamka, wakamshangilia Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu ambaye ana siri zake, naye hupenda kuwafunulia walio wake. Haleluya. Anawafunulia walio wake. Kwa hiyo Danieli na wenzake wakashangilia, wakafurahi baada ya ile siri kuwa imefichuliwa kwao, na wakaenda kwa mfalme wakiwa wamechangamka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Isaya 59 mstari wa 19.
Neno la Mungu linasema, basi wataliogopa jina la Bwana toka magharibi na utukufu wake toka mawio ya jua, maana yeye atakuja kama mkondo wa mto ufurikao uendeshwao kwa pumzi ya Bwana. Na mkombozi atakuja Sayuni kwa wao wa Yakobo waachao maasi yao, asema Bwana. Tena kuhusu habari zangu.
Samahani. Isaya 59 mstari wa 19 peke yake. Mstari wa 19. Naomba turudie.
Amina. Basi wataliogopa jina la Bwana toka magharibi na utukufu wake toka mawio ya jua, maana yeye atakuja kama mkondo wa mto ufurikao uendeshwao kwa pumzi ya Bwana.
Okay. Napata shida kidogo kwa sababu kuna hebu niwekee version ya Kiingereza hapo. Nataka tuone kitu ambacho ni kama kimesahauliwa hapo. Mnaona tofauti eh? Angalia ile sentensi ya mwisho. Soma kuanzia the spirit.
The spirit of the Lord will lift up a standard against him.
Kule hayo maelezo tunayoona kwenye Kiswahili hayapo, lakini ni ya muhimu sana. Ya muhimu sana. Yaani kwamba anaeleza kwamba adui, the enemy will come like a flood. Atakuja kama mafuriko. Atakuja kama mafuriko. Lakini Mtu wa Mungu ambaye amezichimba siri za Mungu katika siku, atachimba siri za Mungu, aliyekamata siri za Mungu katika Mungu wake. Adui amekuja kama mafuriko, lakini katika hayo mafuriko Mungu wake atamwinulia uweza wa kuzima yale mafuriko yasiwe na madhara kwake. Bwana asifiwe. Mungu wake atainua nguvu ya kuzima mafuriko. Anasema will lift up a standard against him. Yani a standard against him kwenye tafasiri ya Kiebrania maana ni kwamba atazima ule uharibifu aliokusudia kuleta, atauzima. Roho atainuka kwa ajili ya kuzima uharibifu wa adui. Kwa hiyo ni muhimu sana tunapochimba, tunapozikamata siri za Mungu kwa ajili ya hatua iliyo mbele yetu, kwa sababu adui anatuwinda na mara kwa mara analeta mafuriko. Hapa kwa kina Danieli alikuwa ameleta mafuriko ya kuwamaliza kabisa, lakini Danieli na wenzake wakamlingana Bwana, wakazichimba siri za Bwana, wakachimba siri za Bwana, wakagundua katikati ya haya mafuriko kuna uwezo wa kuzima haya mafuriko. Hatutagharikishwa, lazima tutatoka mahali hapa, na tukitoka mahali hapa tutakuwa watu wengine. Akina Danieli baada ya ule ushindi walikuwa viwango vingine, waliogopwa na Mungu wao akaogopwa, kwa sababu huyu Mungu wa kuzima mafuriko yaliyokuwa yanaleta maangamizi, huyu Mungu sio wa kawaida. Huyo Mungu sio wa kawaida. Yako mafuriko Ibilisi anajaribu analeta kwako. Sasa usipokuwa mjanja, unaweza ukaomba maombi yale ya kushindwa. Bwana, naona kuondoka kwangu kumefika. Hey, utaondoka kweli? Alafu wapendwa watakuja, mapenzi ya kazi ya Bwana haina. Sasa lazima tuwe na masikio ya rohoni tunapopita katika changamoto, kwa sababu adui anakuja na mafuriko. Lazima uchukue hatua, uzichimbe siri za Mungu. Bwana, una neno gani na watumishi wako? Hapa kuna nini? Danieli akasimama, haiwezekani nije huku Babeli ni wawe pamoja na hawa wasio haki, hawa waabudu sanamu, hawa wanaoabudu miungu mingine. Haiwezekani tujumulishwe pamoja nao. Lazima kuna mlango wa kutokea. Haleluya! Lazima kuna mlango wa kutokea. Wakasimama wakamwomba Bwana, wakaomba rehema. Bwana, turehemu, hii aibu isije, kwa sababu sio ya kwetu. Itakuwa ni aibu kwako. Kwa nini watu wako waangamie na wasioamini? Wakamlingana Bwana, na hakuja kucha, ndoto ikafunuliwa. Haleluya! Siri iliyojificha ikafunuliwa, na ilipofunuliwa kwao wakachangamka. Yaani wakawa na ngoja hii saa ya kwenda kwa mfalme, mbona inachelewa? Mbona inachelewa? Mbona inachelewa? Vijana wanarukaruka kule, kuna kilio, wanangoja maangamizi. Lakini akina Danieli wanamshangilia Bwana kwa sababu yeye aonaye siri, yeye mwenye siri amewapa neema ya kuzipata siri zake, ya kupata majibu, ya kupata uwezo wa kuzima mafuriko. Haleluya. Kazi kubwa tulionayo, kazi kubwa ulionayo katika maisha yako ni kuzikamata siri za Mungu zilizoandaliwa kwa ajili yako, kuzichimba. Kama tunavyoona katika mwili, watu wanaenda kuchimba migodi huko chini chini huko. Kiroho kuna kuchimba migodi. Kiroho kuna kuchimba migodi.
Na ukiupata unatoka kweli. Danieli hapa ilikuwa lazima, kama ni katika mwili ilikuwa ni mita sijui ngapi huko chini, lakini mpaka hazina iliyojificha ikapatikana, wakaondoka na ushindi na kumshangilia Bwana. Kwa hiyo unahitaji kuzitafuta siri za Mungu, unahitaji kutafuta mafunuo ya Mungu. Kazi tulionao, tafuta mafunuo ya Mungu kwa ajili yako, alionayo kuhusu wewe, kuhusu familia yako, kuhusu kazi yako, kuhusu changamoto zinazokuzunguka. Bwana ana neno gani juu ya mtumishi wake? Bwana ana neno gani juu yako? Siri za Mungu ndio upenyo ambao Bwana ametuwekea ukapate kututoa na kutupeleka viwango vingine. Sababu nyingine, kwa nini tuzichimbe? Kwa nini lazima tuchimbe siri za Mungu? Yaani, kwa nini lazima tuzigundue siri za Mungu? Kwa sababu kuzipata kunaleta mafanikio. Mafanikio yako yanategemea kuzigundua siri za Mungu. Mafanikio yako yanategemea kuzigundua siri za Mungu. Mafanikio yako yanategemea kuzigundua siri za Mungu. Isaya 45 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Isaya 45 mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Neno la Mungu linasema, haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kulia ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza nguvu za wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam, Mungu wa Israeli.
Nami nitakupa hazina za giza, za gizani, na mali zilizofichwa za mahali pasiri. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mali zilizofichwa kwa ajili yako. Kuna vitu vimewekwa sehemu ya siri, lakini ni Bwana tu aweza kukupa. Lazima kumlingana Bwana. Bwana, zile siri zangu, zile hazina ulizoziweka kwa ajili yangu, Bwana zifunue. Naomba ufunuo wa kuzipata hizo siri, hizo ulizozificha kwa ajili yangu. Anasema kwamba nami nitakupa hazina za gizani za mahali zilipofichwa na mahali pa siri, upate kujua. Yani ukizipa hiyo siri ikishafichuliwa kwako, yani utapata kujua ya kuwa yeye ni Bwana. Utajua kwa sababu atajifunua katika ukuu wake na uwezo wake. Ni siri ameficha, lakini utakapokamata, atakapokufunulia ile siri, anasema utajua ya kwamba mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako. Haleluya. Ule mstari wa kwanza, hebu tuweke mstari wa kwanza. Haya ndiyo mambo ya kwa Koreshi, masihi wake. Koreshi. Koreshi alikuwa sio mtu wa Mungu, lakini Mungu alimuinua Koreshi akapate kuyatisha na kuyapiga mataifa mbele yake. Hakuna atakayesimama. Akasema nami nitalegeza nguvu za wafalme, kila atakayeshambuliwa na Koreshi, yani nguvu zake zitalegezwa. Na malango ya ufalme wake yatafunguliwa kwa nguvu ya tofauti ambayo Koreshi atakuwa nayo.
Ukijua siri za Mungu, unaishi wakati huo Koreshi yuko kazini kuyapiga mataifa, na wewe ndio unaongoza taifa, kaa pembeni, kwa sababu huwezi kushinda. Sijui mnanielewa? Yaani ukiwa unaenenda katika kuzijua siri za Mungu, sasa unaishi wakati wa Koreshi. Bwana amesema nimemwinua Koreshi ili ayapige mataifa. Sasa wewe taifa umeishi wakati wa Koreshi, na Koreshi ameinuliwa na Bwana apige mataifa. Wewe ni kutengeneza amani, kusalenda ili watu wako wawe salama. Haleluya. Lakini utajuaje? Mpaka usichimbe siri za Mungu kwamba hii sio vita ya kupigana, ni ya kutengeneza amani. Hili jamaa limeinuliwa na Bwana, hakuna awezaye kushinda hii vita. Hakuna awezaye kushinda hii vita. Ni Bwana amemuinua ayapige mataifa kwa wakati wa sasa. Kwa nini? Ni sababu Bwana anajua. Mungu ana sababu zake. Wakati kuna mataifa yanakuwa yamejaa uasi, maovu yake yamepanda, Mungu anainua mleta adhabu. Wakati Yuda walikopokuwa wamemwasi Mungu kwa muda mrefu, dhambi yao ikawa imejaa, Mungu akamuinua Nebukadneza aipige Yerusalemu. Yeremia akawa analia na tabia, anawaambia kwamba huyu Nebukadneza anakuja, msipigane naye, kwa sababu Mungu amemuinua. Mkipigana naye mtauawa. Nyinyi jisalimisheni kwake, atawachukua wazima wazima, mkawe watumwa kule nchini kwake. Sasa unataka kuishi, unataka kufa? Lakini lazima uzijue siri za Mungu. Walioitii sauti ya nabii Yeremia walibaki salama, waliokaidi waliuawa. Kuna watu waliuawa, kuna watu ambao waliona hili neno la Bwana wakatii, wakapelekwa wazima wazima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna umuhimu wa kuzijua siri za Mungu. Daudi alikuwa makini sana kwenye siri za Mungu. Unaona, wakati fulani alisikia mfalme Sauli anakuja na askari 3,000 kuupiga huu mji kwa sababu wewe uko hapa. Daudi alikuwa na askari 600 ambao walikuwa very brave warriors, na Daudi alikuwa anajivuna nao, lakini Daudi hakutumaini wale askari. Hakuweka tumaini lake kwa hao askari na ushupavu wao. Akamuuliza Bwana, Bwana, nimesikia Sauli anakuja na jeshi la watu 3,000 kuupiga huu mji kwa sababu yangu. Je, ni kweli anakuja? Bwana akamwambia ni kweli anakuja. Je, akija hawa watu wa mji huu watanikamata wanikabidhi kwa Sauli? Akasema ndiyo. Sasa utaendelea kubaki pale? Akatafuta mlango wa kutokea, akakimbia. Kwa sababu hii vita hawezi kushinda. Bwana amesema hii vita sio ya kushinda. Sasa ni kwa nini aliokoa maisha yake na askari wake? Kwa sababu alizijua siri za Mungu. Alizijua siri za Mungu. Alimlingana Bwana, akamuuliza Bwana, nipigane hii vita na jeshi la Sauli? Hapana. Bwana akasema hapana. Hii sio vita ya kushinda. Akaondoka. Lakini kuna mara nyingine alimuuliza Bwana, Bwana akamwambia nenda, utanishindia. Ndio nitakushindia. Akaenda. Akakusanya silaha zake akaenda na akarudi na ushindi. Kwa sababu ya kiwango cha kuzijua siri za Mungu. Lazima tupandishe viwango vya kuamini faida ya kuzijua siri za Mungu. Ni ushindi wetu mkubwa sana, ni ushindi wako mkubwa sana. Ukifanikiwa kuzichimba zile siri za Mungu kwa ajili zilizopo kwa ajili yako katika changamoto unazopitia, umepata upenyo, umetoka.
Bwana anataka utoke, lakini weka bidii katika kuchimba siri za Mungu, siri zilizoandaliwa kwa ajili yako. Bwana ana siri kwa ajili yako. Daudi katika kujua siri za Mungu, alipoenda kwenye uwanja wa vita, alikuta waheshimiwa wamefanya nini? Daudi yupo? Anajisikiaga vizuri sana ukimtaja Daudi. Maana ukisema tu Daudi anaitika. Sasa Daudi alipoenda pale vitani akakuta Goliati amewatesa kwa siku 40. Anawatukana asubuhi, anawatukana jioni, anawatukana asubuhi, anawatukana jioni. Na anamtukana Mungu wao, analitukana jeshi lao, anamtukana na mfalme wao. Jeshi lote la Israeli limekaa, limefyata mkia, linatetemeka. Lile jamaa kila mmoja alikuwa anatoa CV za Goliati. Lina urefu wa futi mbili, mita 2.5. Amepigana vita na kushinda kwa zaidi ya miaka 6. Ana vidole 6 mikononi na vidole 6 miguuni. Ana mavazi ya chuma. Ana mkuki wake ni kilo 50. Yaani kila aina, yani zinaelezwa pale, utashindwa kuyeyuka, utashindwa kuparalyze kweli. Daudi alipokuja akasikia hayo maneno, kitu kimoja tu kikamchukiza Daudi. Amelitukana jeshi la Bwana, amemtukana Mungu wake. Ni nani huyu? Bwana asifiwe. Kwa sababu siri ya Mungu, Mungu anayemjua sio Mungu wa kunyanyaswa, sio Mungu asiye na uwezo. Daudi alijua Mungu wangu ni Mungu mwenye uweza, ni Mungu wa vita. Mungu wangu sio wa kutukanwa tukanwa nikanyamaza. I know my God. I know my God and my God is powerful. Kwa hiyo unapojua msingi wa Mungu wako, ndio siri ya Mungu wako. Una siri za Mungu wako, Mungu naye anazifunua kwako. Anafunua uwezo alionao kwa ajili yako. Akajifunua kwa Daudi kutokana na moyo wake alivyouona umepondeka, ulio na njaa ya Mungu. Mungu akajifunua kwa Daudi. Sauli akamwambia, we kijana, hili jamaa lina uzoefu wa vita. Mheshimiwa mfalme, uishi milele. Mtoto mtumishi wako nilikuwa nachunga mbuzi, kondoo zangu. Dubu akaja akachukua kondoo wangu, nikamfuata, nikampasua, nikachukua kondoo wangu kinywani mwake. Mungu aliyenisaidia pale. Hasemi nilimuua simba na huyu nitamuua. Alisema Mungu aliyenisaidia pale. Bwana asifiwe. Ndio secret hiyo, ndio wisdom hiyo. Mungu aliyenisaidia kumuua simba, kumuua dubu, na kwa huyu Mfilisti asiyetahiriwa, na yeye atakuwa kama wale simba na dubu, na yeye atalaluliwa, atachanwa chanwa, nitamtupa nje. Haiwezekani aendelee kusimama na kulitukana jeshi la Bwana. Know your God. Mfahamu Mungu wako. Zama mizizi yako katika kumjua Mungu wako. Ndiyo siri kubwa. Lazima siri hiyo izame katika moyo wako. Usikae shalo shalo. Kuzijua siri za Mungu zilizopo kwa ajili yako ndio kitakachokutoa. Haleluya. Na siri lazima upigane. Zimefichwa. Zimefichwa, ziko chini kule. Muulize nani, Shemasi Adam. Hizi dhahabu zinaweza zikawa mita ngapi chini? Anasema mpaka 50, mpaka 100 na kitu chini ya ardhi huko. Yaani mbali mno. Sasa vitu vya thamani vina gharama yake.
Funga mkanda, chimba siri za Mungu zilizozificha kwa ajili yako, lazima zitoke na hizo zitakutoa. Kwa hiyo unahitaji kugundua siri zilizojificha mahali fulani kwa ajili yako. Hizo siri ni kwa ajili yako. Haleluya, ni kwa ajili yako. Siri ile akina Danieli, ile siri iliwafanya wapande viwango. Walikuwa watumwa waliodharauliwa. Kuanzia hapo dharau kwisha. Respect. Hawa si watu wa hivi hivi. Wana Mungu mwenye nguvu, wana Mungu mkubwa. Hawa vijana usiwaone hivi. Unataka Mungu wako aheshimiwe, mpe nafasi. Chimba siri alizozificha kwa ajili yako. Danieli 9 mstari wa 29. Bado tuko kwenye sehemu ya pili. Danieli 9 29. Daniel 5 mstari wa 29. Danieli 5 mstari wa 29.
Neno la Mungu linasema, ndipo Belshaza akatoa amri, nao wakamvika Danieli mavazi ya rangi ya zambarau, wakatia mkufu wa dhahabu shingoni mwake, wakapiga mbiu kutangaza habari zake, ya kwamba yeye ni mtu wa tatu katika ufalme. Usiku
Hapo mstari huo tu. Mstari huo tu. Hapa tunaona hii ilikuwa ni simulizi ambapo Belshaza alifanya kufuru fulani ambayo ilikosti maisha yake. Alichukua vitu vilivyokuwa kwenye nyumba ya Bwana na vitu vitakatifu vya dhahabu ambavyo vilikuwa vya nyumbani mwa Bwana, wakavinywea pombe, wakavinajisi. Na mara wakiwa sherehe inaendelea, maandishi yakaandikwa na mkono na kiganja cha mkono kwenye ukuta, yakaonekana. Maandishi yale hakuna aliyeweza kuyasoma na hakuna aliyeweza kuyatafasiri. Ndio wakasema atafutwe mtu. Kuna mtu kwenye ufalme wako mfalme anaitwa Danieli, alimsaidiaga baba yako. Alimsaidiaga baba yako, hebu atafutwe. Alipokuja Danieli akamwambia, nasikia wewe unaweza kutoa tafasiri ya la hivi na hivi na hivi. Asema, akamwambia, mfalme uishi milele. Mfalme akawa amemwahidi zawadi za nini na nini. Akamwambia, mfalme, zawadi zako na yoyote yale unayoyasema yapotelee mbali, lakini kwa habari ya tafasiri nitatoa. Na tafasiri yenyewe ndio hii. Mfalme, umefanya uchafu, umefanya dhambi hili imeelezwa, ukiendelea kusoma pale inaelezwa na kwamba maandishi yale yanaeleza ufalme wako umehesabika na amekunyang'anya ufalme, amewapa wengine. Sasa kwa sababu tu ametafasiri, akapewa hizo, akapewa wakampa hayo mazawadi na nini na nini, lakini alikuwa ameshawaambia kwamba wewe na zawadi zenu zipotelee mbali, lakini nawapa maelezo. Mstari ulikuwa unafuata pale anaeleza kesho yake tu aliuawa yule mfalme baada ya hilo tukio. Lakini neno la msingi hapa tunapojifunza ni nini? Adui anapokuja na mpango wa okay, sorry, sio hapo. Neno la msingi tunaloliona hapa lililotokea kwa Daniel. Unapoigundua ile siri unapanda viwango. Hii ni mara kama ya tatu Daniel anapanda cheo.
Anapandishwa viwango kwa sababu ya secret revelation, ufunuo wa siri za Mungu uliotoka kwake, ambao ulimtoa kiwango kingine kwenda kingine. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya kugundua siri za Mungu. Changamoto zinatokea. Danieli anakuja kutoa majibu, anapandishwa, akawa nafasi ya tatu katika ufalme, akapewa heshima katika ile empire yote kwa sababu ya kuzifunua, discovering the secret, the hidden secret of God. Ziko siri ambazo Bwana anataka uzifunue katika maisha yako. Namba 3, sababu nyingine itakuwa nadhani karibu na mwisho. Siri za Mungu zilizofichwa ni kwa ajili ya wenye haki. Siri za Mungu zilizofichwa ni kwa ajili ya wenye haki. Tuna wenye haki humu ndani? Tuna wenye haki humu ndani? Walionyamaza mnajitoa, eh? Kwa hiyo ili uzipate hizi siri za Mungu, imarisha maisha yako, utembee katika maisha kama mtu mwenye haki, kwa sababu ziko siri ambazo Mungu amezificha kwa ajili yako. Yako mambo makubwa, there is higher glory, kuna utukufu wa juu zaidi ambao hujauona, na unatakiwa tu wewe uweke bidii katika kuishi katika haki, katika kuishi maisha ya kutembea kwa karibu zaidi na Bwana. Ziko siri zake atazifunua, na utakapoweka bidii ya kuzichimba, Bwana, ziko siri gani ambazo bado hujanifunulia ambazo ni za kwangu? Bwana katika wakati mwafaka atazifunua, na wewe utatoka katika kiwango ambacho umedumaa, utafly, utaruka katika hatua nyingine, kwa sababu Bwana amekufichia hazina, na hizo hazina kuna wakati wa kuzichimba, na wa kuzichimba ni wewe mwenyewe. Mithali 3 mstari wa 32, andiko linalofuatana na hapo.
Neno la Mungu linasema, maana mtu mjeuri ni chukizo kwa Bwana, bali siri yake ni pamoja na wanyofu.
Mtu mjeuri ni chukizo kwa Bwana, bali siri yake ni pamoja na wanyofu. Yaani kwamba wenye haki ndio wanaomiliki siri za Bwana. Wenye haki ndio wanaomiliki siri za Bwana. Wenye haki. Jamani, kuwa katika maisha, jenga maisha yako, jenga karakta yako, tabia zako, uwe mwenye haki katikati ya watu unaoishi nao. Kuza kuwa mwenye haki. Kaa karibu na Bwana, usichoke, vumilia. Sio kila mmoja atapata, hatutapata upenyo pamoja. Kuna wakati wako. Mwenzako akipata ka upenyo, shangilia, usione wivu. Oh, hey. Usione wivu. Ukisikia mwenzako amepata AA, shangilia, kwa sababu ya kwako inakuja. Ukishasikia mwenzako amepata mchumba, haleluya. Eh? Ukisikia mwenzako amepata mchumba, usione, kwa sababu unatengeneza mlango na wakwako anakuja. Haleluya. Na wiki ijayo tuna engagement. Sasa wewe ukiwa na wivu unaufinya ule mlango wa kuwa mwenye haki. Mwenye haki hana wivu. Siri za Mungu ni kwa ajili ya wenye haki. Wenye haki wana unyenyekevu. Wenye haki wanapenda maendeleo ya wengine. Wenye haki wanaombea wengine. Wenye haki wamefichiwa hizi siri kwa ajili yao.
Sasa Bwana kwa bidii yako atazifunua kwa wakati wake. Uwe na moyo mweupe, lakini hiyo siri iliyofichwa ni kwa ajili yako. Unaweza usiipate leo, utaipata kesho. Zingine hata kama umezichelewesha, wewe tengeneza maisha yako, tubu, weka mambo yako sawa, itakuja. Bwana asifiwe sana. Musa alifikiri atakuwa kiongozi kwa nguvu zake kuongoza wana wa Israeli. Akajaribu kwa nguvu zake, kapiga Misri, kafukia kwenye mchanga, hao jamaa akaondoka. Si kwa uweza wala kwa nguvu. Si kwa uweza wala kwa nguvu. Hakujua kwamba hii ni vita ya Bwana. Bwana akamweka pembeni, akampa kipindi cha matengenezo cha miaka 40. Bwana asaidie matengenezo yako yasiwe marefu. Musa alipewa matengenezo miaka 40 mpaka akakata tamaa. Ukimwona pale kwenye kijiti kinawaka moto, alikuwa anaongea kwa unyonge, yani kwa kutokujiamini, Bwana mimi siwezi, mimi siwezi. Akikumbuka jinsi ambavyo alijaribu kuwaongoza, akapiga yule Misri akamua, alafu akakuta ndugu zake wanagombana, ndugu zake wakamnyoshea kidole, wewe nani amekufanya nani awe kiongozi wetu? Akanywea akaondoka. Sasa Mungu anamwambia nenda ukawaongoza, maana sasa umeiva, maana sasa hivyo umeacha kujitumaini mwenyewe, sasa unanitumaini, huzitumaini nguvu zako. Sasa ndio pale ilikuwa safari inaanza. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 40 imeshapotea, lakini bado Mungu neema yake ipo. Mwingine anapata upenyo mapema, mwingine kwa kuchelewa, lakini vumilia, upenyo wako unakuja, hazina yako itatoka. Kumngoja Bwana ni faida, ni baraka. Acha shortcut. Shortcut itakupoteza, shortcut itakuharibu, hutamtukuza Bwana. Lakini kuvumilia, kumngoja Bwana kutakupa furaha ya kumwinulia Bwana mikono na kusema wewe ni Bwana. Vumilia, funga mkanda. Maisha ya safari ya wana wa Mungu hayajawahi kuwa shortcut. Vitu vya kweli, vitu vya haki havina shortcut. Vitu vya haraka haraka viangalie, viogope. Lakini vumilia, Bwana cha kwako amekutunzia. Amos 3:7. Amos 3:7.
Neno la Mungu linasema, kwa hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bali kuwafunulia watumishi bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Bila Haleluya. Hebu rudia tena. Jamani, kama hujawahi kupigia humu mstari, yani unatakiwa upigilie si kwa rangi gani sielewi, lakini weka alama ya kueleweka hapo. Naomba urudie tena.
Amos 3 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Bila kuwafunulia watumishi wake. Ishia tu hapo, watumishi wake. Maana tukisema manabii mnajitoa. Watumishi wake. Wewe upo hapo kwa watumishi wake. Wewe ni mtumishi wa Bwana. Wewe ni wa Bwana. Hatafanya lolote bila kuwafunulia watumishi wake, watu wake, wenye haki wake, siri zake. Siri zake. Bwana na siri za kutosha, lakini ameziweka wakfu kwa ajili ya wenye haki, watu wake, watumishi wake, walio wa kwake, watoto wake. Hizo ni kwa ajili yao. Na wewe weka bidii kuzitafuta, kuzichimba hizo siri. Bwana amesema sitafanya chochote. Kuna vitu tumevichelewesha, kuna vitu vimechelewa mahali fulani kwa sababu wewe umetoka kwenye nafasi yako ya kuwa mwenye haki. Na Bwana hana mwingine, hana mbadala. Hawezi akachukua jiwe alifunulie siri zake. Hapana.
Lazima awe mtu wake mwenye haki wake. Pambana uwe mtumishi wa Bwana. Pambana uwe mtumishi wa Bwana mwenye haki, kwa sababu Bwana ameahidi kuziachilia siri zake kwa watu wake. Ziko siri ambazo Bwana ameziweka kwa ajili yako ambazo zitakutoa katika nafasi, katika kiwango ulipo, uende viwango vingine, uwe baraka. Si tu kwa taifa, hata kwa mataifa. Uwe baraka mahali fulani, ukaliinue jina la Bwana na watu wajue wewe una Mungu mkubwa mwenye nguvu. Haleluya. Okay, ya nne ambayo itakuwa ya mwisho kwa leo. Sababu ya nne, siri za Mungu zimewekwa kwa wakati maalum, au zimewekwa kwa wakati katika maisha yako. Naomba tusome mstari wa Ayubu 29 mstari wa 2 mpaka wa 3 mpaka wa 4. Ayubu 29 mstari wa 2 mpaka wa 4. Ayubu 29 mstari wa 2 mpaka wa 4.
Neno la Mungu linasema, laiti ningekuwa kama nilivyokuwa katika miezi ya zamani, kama katika siku hizi Mungu aliponilinda, hapo taa yake ilipomulika juu yangu kichwani, nami nilitembea gizani kwa njia ya mwanga wake.
Tuletee mstari unaofuata.
Kama nilivyokuwa katika siku zangu za kukomaa, hapo siri ya Mungu ilipokuwa hemani mwangu.
Mstari wa mwisho wa 4. Okay, ndio hapo hapo. Kama nilivyokuwa katika siku zangu za kukomaa. Siku zake za kukomaa maana yake ni katika siku zake za ujana. Aliona vitu fulani. Kuna wengine siri wanakamata siri za maisha, katika maisha yao wakiwa vijana. Kuna wengine wakiwa watu wazima, kuna wengine wakiwa wazee. Haijalishi, ila wewe kazana kungoja na kutembea katika haki. Siri yako, kwa sababu kila mmoja ana wito wake, ana future yake, lakini kila mmoja anatakiwa kuwa mwaminifu ili kumpa Mungu nafasi amjalie kuichimba siri yake ambayo itamkamilisha afikie viwango alivyoitiwa. Kuna kiwango ambacho Bwana amekuitia na inatakiwa ukamate siri za Mungu ili uweze kufika kile kiwango ambacho Bwana amekuitia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtumishi wa Mungu, wengine mmewahi kumsikia, anaitwa Kenneth Hagin. Kenneth Hagin alianza huduma yake miaka ya 40 mwishoni mpaka lakini miaka ya 50 alipata mafunuo mengi sana, mambo makubwa sana katika maisha yake yalitendeka miaka ya 50. Lakini baada ya 58 hakuna kipya, alitembea katika hayo tu mpaka juzi amekuja kufariki akiwa na miaka 80. Kwa hiyo miaka 50 iliyofuata, miaka 50 iliyofuata ametembea katika mafunuo ya siri aliyoyapata akiwa katika miaka ya 30. Kwa hiyo uaminifu wako kutembea katika haki ya Mungu utakufanya pale ambapo Bwana amekusudia kuiachilia siri yake uiwahi. Bwana asifiwe. Uiwahi. Uwahi. Wengine mmekusudia muwe matajiri mbariki watu, lakini ubinafsi, uchoyo uchoyo unakuchelewesha. Unaiba hata cha Mungu. Na Mungu alikusudia wewe uwe tajiri wa kubariki watu. Sasa wewe utabarikije watu wakati wewe ni uchoyo? Achilia mikono yako.
Tembea katika haki ya Mungu. Jiweke katika namna ambavyo Bwana utampa nafasi aachilie mbaraka wake. Jitambue we baraka yako iko wapi? Wewe Bwana amekusudia nini? Ukishajitambua utaona jinsi ambavyo utakamata laini yako. Haleluya. Kamata laini yako itakayokutoa katika viwango vingine, na utatoka kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame.